Chadema yaungana na Kanisa Katoliki katika maombi ya kitaifa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa wito kwa Watanzania wote kushiriki maombi ya novena takatifu yanayofanyika chini ya Kanisa Katoliki ambayo yanahitimishwa tarehe 23 Agosti mwaka huu 2025 kwa lengo la kuliombea taifa amani, haki na mshikamano wa kitaifa. Katika taarifa kwa umma iliyosainiwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche siku ya leo, yani Ijumaa, chama hicho kimewataka wanachama wake na Watanzania wote kwa ujumla kushirikiana na waumini wa Kanisa Katoliki katika maombi hayo ya kitaifa. Taarifa ya Heche inasomeka hivi: tukitambua kuwa tarehe 23 Agosti ndiyo siku ya kuhitimisha maombi haya, Chadema inawaomba Watanzania wote tuungane na waumini wa Kanisa Katoliki katika maombi ya novena takatifu tarehe 23 Agosti mwaka huu 2025 katika kuliombea taifa letu juu ya haki, amani, huku tukijua kuwa katika kitabu takatifu Biblia isemayo Isaya 32:17, na kazi ya haki itakuwa ni amani na matunda ya haki yatakuwa utulivu na tumaini daima, amesema Heche. Aidha, Heche amerejea historia ya mapambano ya kisiasa yaliyosimamiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akieleza kuwa Nyerere alihusisha hata nguvu za Mungu katika kudai uhuru wa Tanganyika. Amekumbusha changamoto za kisiasa zinazojitokeza kwenye chaguzi zilizopita ikiwemo mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka 2024 ambapo chama hicho kimesema kulikuwa na ukiukwaji wa utu, haki za kidemokrasia. Taarifa yake inaendelea kwa kusema kati ya mwaka 1955 hadi mwaka 1959 Mwalimu JK Nyerere alianza kuhamasisha Watanganyika kudai uhuru wa kisiasa dhidi ya mkoloni Mwingereza. Aliwaambia Watanganyika kuwa tunamdai mkoloni Mwingereza atuachie uhuru wetu, kama atakataa tutaenda Umoja wa Mataifa, nao watapokubalia tutaenda kulalamika kwa Mungu. Kwa mujibu wa Heche, chama hicho kinaamini kuwa maombi ya pamoja yatawajengea Watanzania ujasiri, hekima na mshikamano, akisema huu ni wakati wa kuungana kama familia moja ya Watanzania mbele za Mungu, tukiomba atufungulie njia ya haki, uhuru na wa kuheshimu utu wa kila mmoja wetu.